Huyu ni Dorcas Singano, binti mrembo mwenye umri wa miaka 20. Kilichofanya tumsogeze kwako leo ni tatizo lililomkuta miaka 13 iliyopita akiwa na umri wa miaka 7. Mkasa wa Dorcas unagusa sana. Aliugua malaria na kupelekwa hospitali kutibiwa. Kwa bahati mbaya, daktari alizidisha dozi, kitendo kilichomfanya awe na tatizo la kusikia, yaani kiziwi. Japo anaweza kuongea sema kwa shida na anaelewa mtu akiongea kwa kuangalia lipsi au kumwandikia message au kwa kuandika kwenye karatasi. Cha kustaajabisha, Dorcas mbali na tatizo la ulemavu la kutosikia, amemaliza digrii yake katika masuala ya fedha, na cha ajabu hajasoma shule za watu wenye ulemavu, amesoma shule za kawaida. Swali la kujiuliza ni aliwezaje?
Historia yangu ya kupoteza usikivu ilianza baada nikiwa na miaka 7, kwa sababu nilizaliwa nikiwa mzima kabisa kama watoto wengine mzima. Nilipofikisha miaka 7 nikaumwa malaria, malaria kali ambayo ikapelekea mimi kulazwa. Nilipolazwa daktari akanipa dawa ambazo ni quinine, ambazo zilikuwa ni dawa za malaria. Dhumuni la daktari ilikuwa kunitibu, lakini kwa bahati mbaya nikajikuta imeni overdose. Kwa hiyo kwa wakati huo hatukuweza kujua kama nimepata usikivu mpaka baadaye, baada ya wazazi wangu kuanza kuona utofauti. Wanaona utofauti, wananiita sisikii. Sauti inakuwa haitoki vizuri, naongea vitu yani havieleweki. Basi wakaona hapo mtoto tumpeleke hospitali tujue shida ni nini, kwa sababu hakuwa hivi. Nikapelekwa KCMC nikiwa mimi na dada yangu na mama. Kufika KCMC daktari akanitibu, akasema ubongo uko sawa, lakini usikivu nimepoteza. Kwa maana hiyo kwamba sitakaa nisikie milele. Hapo daktari alionyesha uwezo wake kwamba kwa uwezo wake ndio maisha hapo, lakini yupo Mungu ambaye uwezo wake hauna kikomo. Pale alipoishia daktari, Mungu anaweza kumalizia. Yaani alipoweka mmea, lakini kwa Mungu haipo hivyo. Na pia baada ya mimi kupata matatizo, mama yangu akawa analia kila siku, anamwomba Mungu, anamwambia Mungu, mpone mtoto wangu, Mungu mfungue arudi kama alivyo mwanzo. Sasa katika kuomba, siku nikamwita mama, nikamuuliza mama, sasa hivi ni miaka 20 imefika, umekuwa ukimwomba Mungu anifungue. Mimi sitaki kuamini kwamba Mungu yeye ana huruma hadi kusikia, hataki kuniponya, hapana. Hivyo basi tubadilishe maombi yetu yawe ya shukrani. Sehemu kubwa ya maombi yawe ya shukrani, kwa sababu hata wewe mwenyewe hukujua kama mimi ningefika hapa baada ya kupata haya matatizo. Tuanze kumwambia Mungu, sio kwa mapenzi yetu, bali mapenzi yako yatimie. Kwa sababu hata mimi kuwa hivi, maisha yangu mimi imefanyika kama ushuhuda. Mtu yeyote atakayesikia maisha yangu, atakayepata habari zangu, anapata nguvu, anapata moyo wa kuendelea, anapata tumaini jipya. Kwa hiyo mimi ni ushuhuda unaoishi. Kwa hiyo kwa kujitambulisha ni kwamba nimeamua kujitokeza kwa jamii, watu wanijue kwa sababu ya mambo mawili. Jambo la kwanza, kwa ajili ya watu wa damu yangu. Yaani bado tunapitia mambo magumu sana, yaani kuna safari yetu. Kwa hiyo kuna vitu vinahitaji kuboreshwa. Jambo la pili, kwa sababu mimi ni ushuhuda unaoishi, nimeona watu wanapaswa kusikia maisha yangu jinsi nilivyopitia kwa ajili ya kuwatia moyo.
Umesema kuna mambo magumu mnapitia. Ni mambo magumu yapi ambayo mnapitia?
Kwanza kabisa, baada ya kupata ile tatizo, imeniathiri sana sehemu kubwa, kwa sababu yani unajua nilizaliwa mzima, kwa nikajikuta nipo kwenye kundi la walemavu pap, Bila kutegemea, umeona? Yani kwa hiyo maisha yangu yani nimekuwa nikitegemea masikio ya watu. Siwezi kwenda sehemu peke yangu bila kuwa na mtu wa kuwa karibu na mimi, kuna tafsiri ya kitu ambacho kinaongea. Kwa lazima niwe na mtu. Sasa uwe mtu unampata wapi? Shuleni uende naye, kuna semina, kuna mambo ambayo yapenda kuna mgumu. Kwa siwezi kupata mtu permanent ambaye nitakuwa naye kila mara. Kwa hiyo hiyo ndo kinachoniathiri sana. Kwa unakuta nakosa vitu vingi kwa sababu sina mtu wa kukaa na mimi kufanya kuna sasa, yes.
Na baada ya kupatiwa matibabu ambayo unasema ilikuwa ni ya malaria na dozi wakawa umekuwa overdose ya quinine ambayo ndio ikasababisha wewe kuto kuweza kusikia tena. Labda wewe ni kitu gani ambacho cha tofauti unakumbuka ulikigundua katika labda maisha yako baada ya kutoka hospitalini, au ni kitu gani cha tofauti ulikiona?
Utofauti cha kwanza, ulimi ulikuwa mzito. Ulimi sasa nasikia ulimi mzito, yaani nilikuwa bubu kabisa, siongei. Yaani hapa inavyo naongea nakuwa siwezi kuongea, yani bubu mzito kabisa mimi. Ndo utofauti na ukumbuka. Kingine nikawa nashangaa tu usikivu unapotea, unashuka unashuka mpaka ukapotea kabisa moja kwa moja. Mtu akinisema shika nifanye nasogeza kichwa, baadaye usikivu ndo ukapotea kabisa.
Na labda siku ambayo ndo unaambiwa rasmi sasa kwamba labda Dorcas sasa wewe huwezi kusikia, ulipokea katika hali gani na ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa na miaka 7. Kwa miaka 7 si unajua akili za kitoto. Na hospitali tunaenda mimi na mama. Kwa hiyo waliopewa taarifa ni mama na dada. Nilikuwepo, niona tu mama analia, yaani kama anapiga mkunga analia, yaani hivi. Kufika nyumbani kikaitwa kikao. Kikao baba akatoka akawa anaanza sasa kuongea, akawa anashindwa, anaanza kulia, yani hapo ni kilio tu. Kwa nikawa nashangaa kuna nini sielewi. Ndio baadaye nikaja kujua kwamba hospitali wamesema mimi sitokaa nasikia. Yes.
Labda unaweza ukamwambia mtu ambaye anakutazama, labda hali hii imekuathiri kwa kiasi gani katika maisha yako?
Imeniathiri, kuniathiri kama nilivyosema kwamba labda mimi sisikii kabisa, nategemea movement za midomo. Yeah. Kwa hiyo sio watu wote ambao unaweza kuwapata. Kwa mara nyingi nikienda sehemu ambayo kuna mikutano nakuwa nakaa na mtu, huyo mtu anasikiliza ananiambia, nasikiliza ananiambia. Sasa unakuta nakutana na mtu shuleni, nikienda kanisani siwezi nikamchukua mtu wewe, nikienda kwenye semina siwezi nikamchukua mtu. Kwa hiyo inakuwa yani najikuta nategemea watu. Sasa kutegemea watu unakuta sehemu nyingine sometimes huyo mtu hayupo, kwa najikuta nakosa vitu vingi, vitu vingi vinanipita, yeah.
Ni hatua zipi ambazo nyinyi kama familia ambazo mlizichukua baada ya kujua kwamba mimi sasa siwezi kusikia na siwezi kusikia kwa sababu imesababishwa na daktari labda kuni overdose?
Kwa hiyo mimi sehemu kubwa ni wazazi wangu ndio waliochukua hatua. Kwanza kabisa nikiwa na miaka 7 nilikuwa nimeshaanza, niko darasa la kwanza, kwa nilikuwa nasoma shule ya kawaida na matokeo nilikuwa na akili sana darasani, nilikuwa naongoza toka nianze kusoma mpaka yani naongoza wa kwanza wa kwanza. Sasa baada ya kupata matatizo ilibidi nirudi shule, nikarudi kwenye shule nilikuwa nasoma mwanzo, nikaenda pale baada ya kusoma matokeo yakatoka nimekuwa wa mwisho. Umeona? Kwa sababu sikuweza kuelewana na walimu, ndio hapo nimeshapoteza usikivu, sina nachosikia. Kwa hiyo wazazi wangu sasa wakaona hapa tunafanyaje, wakaanza kunitafutia shule ambayo sio shule huko, wakaona nikataa, wanasema tutaweza, mpelekeni tu kwenye shule ya viziwi huko nako. Akasema mtoto kama mnampenda msimlete huku, atapoteza mawasiliano, atakuwa anaongea kwa alama tu, kwa mashine tu. Umeona? Kwa hatua aliyochukua wazazi kunipeleka kwenye shule ya kawaida, Na kumwamini Mungu kwamba atafanya ana hivyo.
Na labda unaweza ukatuambia labda uliwezaje kusoma katika vyuo vya kawaida angali huwezi kusikia na mpaka ukamaliza ukapata degree yako? Uliwezaje kumudu maisha hayo?
Naweza kusema ni kwa neema ya Mungu tu, na ndio maana nikasema mimi ni ushuhuda unaoishi, kwa sababu sio kitu kirahisi sana kuishi kwa kutegemea kusema midomo ya watu. Nimeweza kumudu. Mfano kama shuleni, darasani mimi nakaa mbele, mwalimu anapewa taarifa zangu, anaambia kuna mtoto ni hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ukiwa unafundisha wewe unamwangalia, umeona? Kwa mimi nakaa mbele, au kama kuna mtu atakaa na mimi atakuwa ananitafuta mwalimu asema hivi na hivi na hivi. Au baada ya hapo tunakutana discussion au nasoma napitia, ndio jinsi ninavyoweza kumudu kwa kusoma hivyo.
Na baada ya kumaliza kusoma, swala la wewe kufanya kazi lilikuwaje? Au unajishughulisha na nini?
Baada ya kumaliza kusoma nikasema nitafute kazi. Sasa kama unavyojua kwenye CV lazima uonyeshe kwamba una ulemavu. Na mimi nilionyesha hivyo, lakini sasa kama unavyojua changamoto za ajira, bado sijafanikiwa kupata kazi, na ndio maana nimeamua kujitokeza kwenye jamii. Wapo watu ambao wananifahamu, wapo watu ambao wamewaelekeza watu wenye matatizo kama yangu kwamba jamani, kuna dada anasoma hivi na hivi, yuko vizuri. Sasa leo wakija kusikia kwamba Dorcas pamoja na CPA yake hajapata kazi, sisi wengine tusome kwa ajili ya nini? Umeona? Kwa hiyo nimeamua kujitokeza ili kuwa sauti kwa ajili yao, kuionyesha kwamba serikali inatuconsider kama ambavyo rais alisema asilimia 30, asilimia 3 wawaadili walemavu. Umeona? Yes.
Na ulisomea nini?
Mimi nimeshuka masomo ya business, kwa hiyo nimesoma uhasibu na fedha. Kwa hiyo naweza kusema ni ndoto yangu, na pia masomo ya hesabu nilikuwa nayapata sana tofauti na masomo ya kuongea na kuandika. Kwa hesabu ndio zilikuwa zinakuja, ndio maana nikajikuta nimesoma uhasibu na fedha.
Kwa sasa hivi uko nyumbani tu.
Yes, niko nyumbani.
Okay, labda sasa Dorcas, tukiachana na scenario nzima ambayo ilikuwepo kipindi chako cha nyuma hicho ambacho ukapata matatizo mpaka kafikia hapa ambapo upo sasa. Labda niingie kwenye maisha yako binafsi ya kila siku, ili watu wengine pia waweze kufahamu, wajue unapitia yapi pia katika maisha yako baada ya kumaliza kusoma. Unaweza ukatuambia unajishughulisha na nini sasa baada ya kumaliza kusoma degree yako? Sasa hivi unajishughulisha na shughuli gani ambayo inakuingizia hata shilingi 100 au 200 za wewe kuweza kupata kipato?
Kwa sasa sijishughulishi na kitu chochote, kwa sababu baada ya kutoka shule nilifungua biashara. Kama unavyojua biashara zina changamoto. Kwa sasa sina biashara, sina kazi, nipo tu.
Ilikuwa ni biashara ya nini? Ulikuwa unajihusisha na nini?
Biashara kubwa niliyoifanya, nilifanya makumbusho. Yeah. Nilifungua biashara ya chakula, vinywaji na chips, ndio nilichokuwa nafanya.
Ulikuwa unauza hivyo?
Yes.
Ulikuwa unauza mwenyewe au kuna watu ulikuwa umewapa hiyo kazi wafanye nayo?
Nipo, mimi nipo na pia nimeweka watu kwa ajili ya kuuza.
Kitu gani kilisababisha ukaacha? Kwa sababu najua biashara ya chakula ina faida na watu, kwa sababu na kila siku lazima wale.
Yaani nilivyopa hiyo sehemu mwanzoni kabisa nilikuta haina kitu, nilikuta eneo liko wazi, kwa hiyo ikabidi mimi nijenge, nikajenga kontena hapo. Sasa nikawa nalipia ardhi sio fahamu. Baadaye mambo yalivyokuwa mazuri, mimi mwenyewe ndo nikafuta umeme kila kitu nikaweka hapo. Baadaye watu walipoanza kuja kuja, unaona wakaanza kunipandishia kodi, ananiwekea kodi za fahamu. Umeona? Na mimi kwa wakati huo sikuwa najua kwamba kuna haki zangu napaswa kufuatilia. Kwa nikajikuta naona sitaweza, nikakata tamaa, nikafunga.
Kwa hiyo ukaacha kabisa biashara ya chakula.
Nikaasha kwa muda, nimesimama kwa muda.
Okay, labda sasa nikwambie hivi uko kwenye mahusiano, kwenye uhusiano? Mbona unacheka tena?
Nategemea uhusiano. Kwa kweli namshukuru Mungu, mambo sio mabaya.
Unaye mtu anakupenda?
Yes.
Unaye. Na anachukuliaje tatizo lako?
Hajawahi kuniona kama mimi ni mzigo au na tatizo. Ananiambia mimi ni ushuhuda unaoishi. Ananiambia mimi ni ushuhuda unaoishi. Kwa ananipenda, ananijali.
Dorcas, sasa baada ya kusikia historia yako japo kwa ufupi, na najua una mengi sana ungeamua kutuambia, ungeweza kutuambia. Labda ikitokea sasa mtu akawa anatamani kukusaidia na akaja, ungependa kusaidia wapi na wapi, au aguse area ipi na ipi?
Jambo la kwanza, natamani kuendelea kimasomo. Sasa nakwama kwa sababu sina kipato, kwa nashindwa kuendelea. Sasa akitokea mtu akinisaidia nikaendelea na masomo yangu, nitashukuru, nitafurahi sana. Jambo la pili, ajira. Kwa sababu mimi leo nikipata ajira nitakuwa kielelezo, sio tu kwa watu ambao wana matatizo kama yangu, hata kwa wazazi wengine ambao watapata watoto ambao wana matatizo, watapata moyo na kuona kwamba kumbe serikali inasaidia watu kama hao. Yes. Hivyo jambo la pili. Jambo la tatu, natamani taasisi ambazo zinajihusisha na mambo ya kuwasaidia watu wenye ulemavu wanipe nafasi niweze kuwatetea hawa watu, yaani kuwarekebishia mazingira yakae vizuri, mambo kama hayo.
Kwenye maisha yako ya kawaida huwa unapenda vitu gani? Ukienda kanisani inakuwaje pale watu wanapoimba, wanapocheza, au hata ukienda siku nyingine labda kwenye sherehe, wewe huwa una enjoy kwa staili ipi? Ipi ambayo inakufanya uelewe?
Kwanza kabisa pale mziki unapopigwa au nyimbo sisikii, lakini kuna vibration, si sauti inavyokuwa kubwa, vibration inacheza kwa biti ikipiga pam pa, kwa najua. Hata hivyo wakati tunajiandaa kumaliza form four tukawa tunaandaa nyimbo, ikafika wakati tukakosa step za kucheza. Basi nikawaambia wenzangu, kujeni mimi nijaribu, yaani tutapata nini? Nikaenda nikagusia redio, yaani speaker, nikashika hivi, nikasikiliza jinsi inavyoenda, sikusikiliza kwa masikio bali kwa mwili, yani jinsi inavyo vibrate. Kwa mpaka hapo tukapata step. Kwa maana hiyo nikatoa step ya graduation yetu ya form four.
Labda ni kitu gani ambacho unatamani ukifanya na ukifika ukitaka kukifanya roho yako inakuuma sana kwa sababu unashindwa kutokana na kutokusikia?
Mfano tukiwa shule, chuoni mkifundishwa huwa mnapewa kazi na walimu, mkipewa kazi na walimu kuwa kuna kipindi mnafanya presentation, sio presentation, mna present.
Presentation.
Sasa imekuwa kwamba ikifika wakati wangu wenzangu wananiambia bora hata wewe upresent, umeona? Au mwingine ananiambia natamani kuwa kama wewe hata dakika 5 tu ili nisifanye nisipresent, umeona? Yaani kitu kama hicho kinaniumiza, na nikawa nikamuuliza, okay, kwa nini usiwe mimi, usiwe kama mimi maisha yako yote? Sema hapana, dakika 5 zinanitosha, zinanitosha kabisa, vitu kama hivyo. Sasa unakuta nimejiandaa na najua kabisa naweza kupresent, lakini najikuta nashindwa, umeona? Yes. Yaani unakuta najua kabisa nina uwezo wa kusema kitu na nikapresent kwa mwalimu kwa usahihi na vizuri, lakini sasa inashindikana kwa sababu jamii ya watu naoishi nao wanaamini mimi siwezi, kwamba nikiongea watanielewa.
Mshaifanya juhudi za kutafuta madaktari zaidi baada ya kutoka KCMC ambao labda ni hospitali kubwa? Mshaifanya hizo juhudi?
Kufuatilia tumefuatilia, lakini gharama ni kubwa sana, kama milioni 70 hivi.
Na mliambiwa labda hili tatizo linaweza likatatulika ukiwa katika hospitali gani au sehemu gani?
Apollo Hospital. Yes.
Kwa hiyo ikitokea mtu akawa yuko tayari kukusaidia ukatibiwe India Apollo, ni tatizo ambalo unaweza ukarudi katika hali yako ya kawaida.
Kwa kweli nitashukuru sana. Niko tayari, nitashukuru kama akijitokeza mtu na kama kuna pia matibabu nikatibiwa, nitashukuru.
Na ni madaktari walisema inawezekana.
Yes, inawezekana, lakini sio kwa asilimia 100. Pia itanisaidia kusikia kwa sehemu, lakini pia itanipunguzia mimi utegemezi wa kumtegemea mtu, kwamba kila ninapotaka kwenda sehemu bila kwenda na mtu siwezi.
Nilizungumza na dada yake Dorcas ili atuelezee wao kama familia walichukua hatua gani kwa daktari ambaye alizidisha dozi ya malaria kwa Dorcas. Na je, walidai fidia au kumfuata kumuuliza tu kwa urafiki? Na haya ndiyo majibu ya dada yake Dorcas.
Kwa kweli hatua iliyochukuliwa ni kuhangaika zaidi na Dorcas kuona kwamba anasaidiweje. Kwa hiyo sisi hatukutaka kurudi nyuma kuanza kuangalia kwa nini walimoverdose na nini, hiyo tuliona kama labda ni bahati mbaya tu, kwa sababu lengo lilikuwa ni kumtibu Dorcas. Hiyo imetokea kama bahati mbaya. Kwa hiyo sisi tuliendelea tuna matibabu ya Dorcas na kuona tunamsaidieje aweze kuendelea.
Na hamkujaribu hata kumfuata daktari ambaye ndo alikuwa anamtibia kipindi hicho, labda hata kumuuliza tu, bana Dorcas imetokea hivi na hivi, kwa urafiki au kwa uzuri?
Hapana, haikufanyika hivyo.
Kwa mlivyotoka tu KCMC mkawa mmeshaamua maamuzi yenu kwamba tumekubali hili limetokea, kwa tudili na Dorcas.
Ndio.
Na Dorcas mnavyoishi naye hapa nyumbani, maisha yake yakoje?
Dorcas tunaishi naye hapa nyumbani maisha ya kawaida sana, na kwa sababu kwanza ni mdogo kwangu, mimi namchukulia kama ni mtoto vile, kwa hiyo hana tofauti na watoto wengine. Na najua pamoja na kwamba ana upungufu kidogo huo, lakini sisi hatuchukulii kwamba ni upungufu, ili kusudi na yeye mjengee kwamba yuko kawaida, yani asijione kwamba ana upungufu fulani. Ila kuna vitu vya msingi ambavyo vinatufanya tuweze kuweka mwangalizo zaidi. Kwa mfano kama Dorcas anahitaji kutoka, kwa sababu yeye hasikii, amepoteza usikivu, inakuwa kidogo kwake ni hatari. Barabarani huko gari zinaweza zikapiga honi, hasikii. Kwa hiyo mara nyingi inabidi labda awe na mtu karibu, au tuelewe anaenda sehemu gani, au kama tunatoka kama familia kwa usafiri wa nyumbani, ni hivyo.
Baada ya kusikiliza mkasa mzima wa Dorcas Singano, nikasema nimtafute Dr. Isaac Maro kutoka TMH aweze kutuelezea kitaalam suala hili likoje. Na haya ndiyo yalikuwa majibu yake.
Zamani tulikuwa tunatumia sana dawa inaitwa quinine kwa ajili ya matibabu ya ugonjwa wa malaria. Na quinine ni dawa ilikuwa imetengenezwa kutokana na mmea unaitwa cinchona, ambao ni mmea ulikuwa umetengeneza dawa nyingi kusema kweli, lakini quinine ilikuwa ni moja ya dawa muhimu kabisa pamoja kwenye matibabu ya malaria. Sasa ile dawa huwa inatolewa kwa dozi maalum. Sasa ikitokea mtu akazidisha kiwango cha ile dozi ambayo ilikuwa inahitajika ili iweze kumletea matokeo ya kutibu malaria yake, alikuwa anaweza kupata sasa madhara ambayo yanakuwa sasa yanatokana na kiwango kikubwa cha ile dawa. Mojawapo ndio ilikuwa tunaita sisi quinine toxicity, ambayo ilikuwa inaleta madhara mengi sana, ikiwemo sasa kupoteza uwezo wa kusikia, kwa sababu ilikuwa inaanza kwanza unasikia kama vile kengele zinapiga masikioni, lakini baada ya hapo ilikuwa inapelekea unapoteza kabisa uwezo wa kusikia. Sio tu hivyo pia, lakini ilikuwa pia inapeleka upotevu wa uwezo wa kuona, na hii ndio wengi sana walikuwa wanapata ya madhara, walikuwa wanapoteza uwezo wa kuona kwa sababu ile sumu ya quinine ilikuwa inaleta inaathiri sehemu ya jicho inaitwa retina, na matokeo yake ndio unakuta wanapoteza uwezo wa kuona pia.
Na dokta, labda baada ya kupata madhara kama hayo ambayo yalikuwa yanasababishwa na hiyo kwinini, Kuna uwezo labda mtu akipata tatizo kama hilo, labda akawa hawezi kusikia au kuona, akipata hospitali kubwa kuweza kutibiwa kuna kurudi katika hali yake ya kawaida?
Kwa bahati mbaya ni ngumu sana kuweza kurudisha uwezo wa kuona tena au uwezo wa kusikia tena, kwa sababu unakuta madhara ambayo yameshafanyika huwa ni madhara ambayo sio ya kuweza kurejea. Kwa hiyo nachelea kusema kwamba hata akienda kwenye hospitali yenye uwezo mkubwa kiasi gani, si rahisi kurudisha uwezo wake wa kusikia.
Okay. Asante sana dokta.
Haya, asante sana.